Mimi jina langu naitwa Baharia. Watu wengi wananijua, natoka soko kuu hapa, kijiwe kikuu cha soko kuu hapa. Hili swala la Makonda limezua taharuki kubwa sana, kwa sababu sometimes tunasikia kwamba yuko mahututi South Africa kule, na tunajiuliza kwamba kwa nini katibu tawala anasema kwamba huyu mtu yuko likizo, kwamba tunaambiwa yuko likizo wakati Dar es Salaam amewahi kukaa miaka zaidi ya 5 hatujawahi kusikia kwamba ameenda likizo, na anakwenda likizo kipindi hichi cha nane nane. Tumejaribu kumsubiri ili tusikilize kauli zake, maana tunajua ni mtu ambaye anaweza kujitokeza saa yoyote, ila tunashangaa wanamsemea. Sasa hivi anasemewa, na ukimwangalia kama katibu tawala anasema kwamba huyu mtu ameshachukua likizo, ila ya huko nje ya likizo sitaki kuyajua. Sasa tunajiuliza, hutaki kuyajua masuala ya bosi wako kwa sababu yuko likizo. Tunaona kabisa kuna uwalakini, tunaona kuna kitu chochote kinaweza kikawa kiko nje ya kapeti.
Jina langu naitwa Simoni Amon Laiza. Kiukweli mimi nasononeka mpaka sasa hivi simuoni Mheshimiwa Makonda ambao ni mkuu wetu wa mkoa. Hii hali kiukweli mimi sioni dalili yoyote kwamba yuko wapi mpaka sasa hivi. Angali mara ya mwisho tulimuona kwenye mashindano ya zile pikipiki za mashindano. Mpaka sasa hatuna taarifa aina yoyote kwamba yuko wapi au yuko wapi, wakati ni kipenzi chetu cha hapa Arusha. Tunahitaji kwa vyovyote vile tuambiwe Mheshimiwa Makonda yuko wapi, kwa sababu bila Makonda hapa haitawezekana. Makonda ndio kipenzi chetu hapa Arusha. Kiukweli hapa Arusha hatuna nia ya kwamba kafanywa nini, lakini labda huko huko, japo sijui ni wapi huko, lakini huko labda huko wanako serikalini huko, lakini sio kwa wana Arusha, maana wana Arusha tunamkubali Mheshimiwa Makonda. Tunachohitaji tuambiwe Mheshimiwa Makonda yuko wapi. Likizo sasa tupewe taarifa kamili kwamba yuko likizo, kwa sababu angeenda likizo tungepata taarifa kwamba yuko likizo. Ndio.
Kwa jina naitwa Shabani Mlingi, ni msafirishaji bodaboda, niko hapa. Sisi tunashangaa maana hatujamwona muda mrefu, na tulitegemea kwanza kipindi cha Mwenge alikuja nakabidhiwa Mwenge, angekuja kukabidhi jiji la Arusha, na aliahidi atatembelea miradi mbalimbali ya jiji la Arusha, lakini hatujamwona. Likizo ni sahihi, lakini tunakuwa na mashaka sisi wananchi kwa sababu likizo yake imekuwa ni ya ghafla sana, kwa sababu tayari alishatangaza kwamba wananchi wako tayari kumpokea wakati wa maadhimisho ya Mwenge. Ya, kwa sababu namkubali Jomba, namkubali na ninamuelewa katika kazi zake, ndio maana nikaweka hiyo picha hapo. Paul Makonda hapo, RC wa Arusha. Yaani udhubutu wa utendaji wa kazi anaweza. Akiamua jambo anaweza akalisimamia na likawa linaonekana.
Jina langu naitwa Elisha, mkazi wa Arusha mjini. Swala la kiongozi mkuu wa mkoa Makonda ni swala ambalo kama wana Arusha linatusikitisha, maana ni mtu ambaye tumekuwa tukimpenda kufuatilia kulingana na utendaji wake. Sasa ni muda mfupi sana amekuja Arusha tukitegemea kwamba tumepata mkombozi, na sasa Makonda ametoweka, hatujui yuko wapi. Sisi kama wananchi wa Arusha ambao tulikuwa tunamtegemea yeye, tulipasa serikali tuambie kwamba je, huyu mtu yuko wapi? Na wanaoji, kwa sababu unajua huyu ni mtu mkubwa sana ndani ya serikali, unaona, na ni muda mfupi sana amekuja Arusha hii, yani ndio tulikuwa tunaanza kufurahia yale matunda yake. Sasa kama amepotea kwa ghafla, ajui yuko wapi, na wakati sisi ndo waajiri wake sasa, kwamba hatujui yuko wapi, inatakiwa tujue kwamba yuko wapi. Hatuwezi kuamini kwa sababu kama atakuwa yuko likizo, katibu tawala amesema inatakiwa Makonda mwenyewe ajisemea kwamba yuko wapi, ili watu waweze kwa sababu ana wapenzi wengi, ili wapenzi wapate kulizika na ile kauli kwamba kweli yuko likizo. Makonda mwenyewe ajitokeza aseme kwamba kweli jamani niko likizo.